Kocha Abdallah Bares, kwanza hongera kwa matokeo haya. Ni matokeo ambayo yamekuja kwa asilimia ngapi kwa maandalizi ambayo uliyafanya kabla ya mechi hii?
Kwa asilimia 90 kabisa, kwa sababu tuliandaa kila kitu tunachokiona, endapo emergency itatokezea penalty tuliandaa, na tulikuwa tuna imani magolikipa wetu ambao wote watatu ni bora. Kwa hiyo tuliamua kumchezesha mmoja ambaye anaweza kutuwakilisha vizuri na Mwenyezi Mungu amjalie akafanikiwa hilo. Kwa hiyo tumpongeze na niwapongeze vijana wangu wote kwa jitihada nzuri kabisa wamezifanya kuibuka na mchezo huu. Hii maana yake ni kuwa ni mchezo ambao kwanza umetupa mazoezi kwa ajili ya mchezo wetu ujao wa ligi kuu ambao ni mchezo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo kiufupi yale ambayo yote wachezaji tumewaagiza, mimi naona leo kwa asilimia 90, asilimia 75 wameweza kuyatekeleza, kwa sababu kikubwa zaidi tumwambia wawe makini katika mchezo huu, na vile vile ni moja katika heshima ya mchezo ambao tulikuwa tunacheza nao, kwa sababu ni mchezo mkubwa katika nchi yetu kwa siku ya leo.
Jenerali, ni mchezo wa namna gani kwa dakika zote 90 mpaka matuta ama mikwaju ya penalty?
Mchezo wa leo ulikuwa end to end. Tunafahamu Simba wanacheza mpira chini sana na wametoka katika mashindano makubwa, na maana kwa wote watakuwa wako moto sana. Kwa hiyo walikuwa wakicheza zaidi chini, lakini sisi tumepata mapungufu kutoka kwa mchezaji wetu mmoja. Tulikuwa tuna imani kuwa kazi itakuwa kubwa zaidi, na tumeweza kuwafahamisha ambao walioingia nini wakafanye, wameweza kutekeleza lile ambalo wameagizwa na matokeo yake tumeweza kuwadhibiti.
Kadi nyekundu ambayo mliipata kabla ya hapo pia mlikuwa bora, lakini hata baada ya kadi nyekundu pia mjaonekana kudorora. Lakini kwa kiasi gani kadi hii imeathiri mipango na mbinu zake?
Imetuathiri kwa sababu idadi ya mchezaji akipungua kwenye uwanja maana yake watakuwa wao wako zaidi, sisi tuko pungufu. Lakini hata hivyo tuwapongeze vijana, wamefanya kazi nzuri. Ilikuwa zaidi ni kuona tunazidisha namba nyuma ambayo ya kwa block, sababu wao ni wachezaji warefu, wanapiga sana vichwa na walikuwa wanatumia njia za kupita pembeni kupiga cross. Kwa hiyo hicho nacho tumeweza kufanikiwa, tukaingiza wachezaji warefu wa kuweza kusaidia kupiga vichwa na tumefanikiwa.
Ni mkakati maalum ambao mliuandaa kwa Simba Sports Club ama?
Unapocheza mechi yote unakuwa kuna mikakati. Kwa hiyo unachokiona leo maana yake mikakati pia ipo vile vile imeandaliwa kwa ajili ya kuifunga Simba.
Hii ni bila shaka inamaanisha ile Kitanganyika hivi sasa panatisha, hatoki mtu.
Huu ni mpira, ni mpira, hatuwezi kusema hivyo, sema maandalizi mazuri, tukiwa nyumbani tunaweza kupata matokeo.
Bwana, asante sana kocha, na hongera.
Asante sana, shukrani.